Baada ya kuisikiliza sauti hiyo, tulikwenda kuisikia sauti ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Dr. Magufuli alikuwa na haya, tumsikie.
Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Nataka niwaeleze Watanzania, kama kuna watu walifikiri Atlas ni sehemu ya mchezo katika serikali yangu, nitawatumbua hapa hapa. Kwa hiyo nikupongeza sana Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nakufahamu vizuri, wewe ni mtu wa kujitoa sana, alafu kwa nafasi yako na wadhifa wako sio hata mtu wa kujisikia sikia. Jamani, mgeni rasmi safi, mgeni rasmi oye! Yaani mgeni rasmi, kuna wakati mwingine nakaa hata na kufikiria fikiria, natamani hata nikupe ukawe waziri tu. Kwa hiyo niliona haya niseme, na nikushukuru sana mkurugenzi wa shule hii ndugu yangu Silvanus Rugambwa, wewe ni wa tofauti mno, lakini hata mama Rugambwa naye yupo. Kwa hiyo niliona nieleze haya. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, niwashukuru sana watoto ambao mnahitimu leo. Naomba mliofundishwa na walimu wenu mkayashika vizuri na mkaishi nayo vizuri, lakini nawaomba hata watoto ambao mko hapa mkamtangulize Mungu katika masomo yenu. Lakini nimefurahi sana kuwaona hata viongozi wa dini hapa. Mwenyezi Mungu awabariki mno. Kwa kweli nyinyi ndio watu ambao mnafanya nchi hii iendelee kuwa na amani. Lakini washukuru pia waandishi wa habari katika siku ya leo ya kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyinyi mmekuwa ni watu ambao mnajitoa sana kwa sababu ya taifa lenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana waandishi wa habari. Kazi mnayoifanya, mnafanya kazi ya Mungu ndugu zangu. Nikupongeza sana MC, lakini nimemwona hata kijana wangu MC Jerry hapa, na wewe ni moja ya watu unafanya kazi nzuri. Baada ya kutamka hayo ndugu zangu, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Na wakati nitakapokuwa natoka DJ, unitoe na nyimbo ya kumwenzi hayati baba wa taifa, ili kuonyesha kwamba baba wa taifa ni mtu ambaye alipenda sana amani. Asanteni ndugu zangu, Mungu awabariki sana.
Makofi.